Kama mnavyofahamu ni wadau wakubwa sana wa wajasiriamali wadogo na wakati, kwa kushirikiana na SIDO ambao kama mnavyofahamu wamekuwa ni vinara wa kuhakikisha kwamba sekta hii au segment hii ya wafanyabiashara wa kati na wa chini inakuwa kwa kuwapa mafunzo, kwa kuwawezesha vifaa. Na sisi kama benki ya NMB tukaona ni bora kushirikiana na wenzetu wa SIDO, na katika kushirikiana huku pia tulianzisha shindano ambalo linaitwa Biasharika, na moja ya vitu ambavyo tunavifanya mojawapo siku ya leo ni kukabidhiana hizi shelf ambazo sisi kama benki ya NMB kushirikiana na SIDO tunataka tuzitumie katika kuendeleza mafunzo ambayo wenzetu SIDO wanayafanya, lakini pia kuwajengea uwezo wa kuendelea kufanya biashara, lakini pia na usimamizi wa biashara zao.
Siku ya leo tumefarijika sana kwa sababu tunaanzisha mahusiano muhimu kati yetu sisi SIDO na wenzetu wa NMB. Katika mashirikiano haya wenzetu wa NMB wanaanza kutupa display show ambazo zitatusaidia sana kutangaza shughuli ambazo tunazifanya sisi SIDO, lakini vile vile wenzetu wa NMB. NMB ni wadau wakubwa kwa sababu sisi kama SIDO jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha Watanzania wanaanzisha viwanda, lakini katika kuanzisha viwanda kuna changamoto kubwa kubwa ambayo huwa wanaipata, na changamoto hii iko katika upande wa mitaji. Sasa tunafikiria kwa kushirikiana na wenzetu wa NMB hii changamoto tunaweza tukaitatua. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja, sisi tutatoa mafunzo, lakini kila tunapotoa mafunzo NMB watakuwepo. Kila tunapotoa masuala ya teknolojia NMB watakuwepo. Kwa kufanya hivyo basi, kwa ushirika huo nadhani tutawasaidia sana wale watakaoanzisha viwanda kuweza kukua kutoka pale walipo na kuhakikisha kwamba wanakuwa. Vile vile kuna mashirikiano ambayo tunaenda kuyafanya ya kupitia biashara challenge ambayo sisi SIDO tutaingia katika hiyo katika panel ya kuhakikisha kwamba tunawashindanisha wajasiriamali kuandika maandiko, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile shughuli wanazozifanya zinakuwa, na hivyo wanaweza kupata zawadi, na hizo zawadi zenyewe zikawasaidia kutoka pale walipo na kuendelea mbele. Kwa hiyo.